Dozen Selection.
Kutokea Mbezi Beach, Dar es Salaam ndipo ambapo tunapatikana Dozen Selection, na hii ni DS Sports ambapo tunazungumza yale yote ya kimichezo ambayo amechukua nafasi katika ulimwengu wa kimichezo kuanzia hapa nyumbani kwetu Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana, naitwa Witness Flavian, malkia wa soka, lakini siku ya leo sitakuwepo peke yangu, nitakuwepo na Alois Michael ambaye ataenda kukupa uchambuzi mzuri wa kina na kiakinifu ya yale yote ambayo yametokea katika ulimwengu wa kimichezo. Na kama tunavyofahamu, wananchi Young Africans waenda kucheza mchezo wa hatua ya fainali katika michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika siku ya Jumapili, ambapo watacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, wakienda kucheza dhidi ya USM Alger kutokea kule nchini Algeria. Tupo na Alois ambaye ataenda kuzungumza mengi ambayo anafahamu. Kwanza, mambo vipi?
Poa, vipi?
Mimi nipo poa, nipo superb, niko vyedi. Karibu sana Dozen Selection, karibu ndani ya DS Sports.
Asante kabisa, mimi nimekaribia. Naona umetupiana uzi wako wa Manchester United hapo. Team view, watu wanapambania top 4 huko, mambo sio poa.
Mambo ni mazuri na ikiwa sijatoka na chochote, lakini naamini kwamba tena kutoka na FA dhidi ya Man City, eh?
Lakini hata pia ukiwa top 4 unajivunia kwa sababu kuna wengine wanatafuta kwa tochi. Angalia timu kama kina Chelsea, Liverpool mwenyewe bado ni kama mchezo wa juzi amekatishwa tamaa baada ya kutoa sare.
So, karibu sana na nataka tuanze kuzungumza nyumbani hapa nyumbani kwetu. Tunafahamu kwamba wananchi Dar es Salaam Young Africans wataenda kucheza dhidi ya USM Alger siku ya Jumapili, itakuwa ni Mei 28 katika uwanja wa Mkapa, ikiwa ni mchezo wa kwanza kabisa wa fainali ya michezo ya CAF Confederation Cup. Upi mtazamo wako kuelekea katika mchezo huu wa Jumapili?
Kwanza ikishafika jambo la fainali kwamba siku zote fainali inakuwa ni ngumu sana kutokana na timu zote ambazo zilikuwa kwenye mashindano, lakini baadaye zimekuja zika qualify timu mbili. Yani hapo sasa fainali itakuwa ni ngumu. Tunakuja kutazama mchezo wa Yanga na USM Alger. Kisisi, yani kimtazamo wetu sisi kama wa Afrika, fainali huwa zinachezwa mbili ambapo ni home and away. So mimi nitashuhudia utakuwa ni mchezo ambao ni tough sana kwa sababu siku zote ukiingia fainali wewe inaonekana wewe ni mbabe kwamba umeweza timu nyingine zote ambazo mlikuwa mnashindana nazo kwenye makundi mpaka mmekuja kuingia nusu fainali pamoja na wapi? Pamoja na fainali yenyewe. Sasa ukiangalia mtu kama USM Alger ni timu kutoka Algeria. Wapo vizuri kweli. Nilikuwa nikitazama mchezo wao wa ASEC Mimosas, wale wanacheza objective football. Nikwambia objective football ni sasa na ule mpira wa malengo. ASEC Mimosas kipindi cha kwanza walikuwa na possess sana mpira. Lakini baada ya kupossess mpira wale USM Alger baada ya kupata nafasi ambazo walikuwa wanazipata katika ule mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, walitumia vizuri zile nafasi na kuweza kuwapatia ushindi na kuingia finali. Lakini kwa Dar es Salaam Young African kwa sasa imekuwa ni timu ambayo ni bora. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiibeza sana kwamba kama mchezo dhidi ya Marumo Gallants, kuna maneno maneno yalikuwa yakitembea mtandaoni kwamba Yanga akienda kwa Marumo watu wanaanza kuangalia rekodi kwamba Marumo kwake ni mzuri sana kuliko nani? Kuliko away. Lakini kwa Yanga sasa hivi imekuwa imebadilika sana. Mimi naweza nikamshukuru mwalimu Profesa Nasreddine Nabi kutokana na kufanya rotation ya kikosi. Kwanza ukiangalia kila mchezaji wa saizi kuanzia kwa kina Dennis Kane, kuanzia kwa kina Khalid Aucho, yani wote wamebadilika, wameingia kwenye mfumo wa Nabi. Saizi Dar es Salaam Young African pale kuna watu wanakuwa wakigombaniana namba. Kuna muda unamuona Mdasi anakaa bench, unamuona Sure Boy anakaa bench, lakini Gift Mauya pamoja na Khalid Aucho wanaanzia ndani. Stephane Aziz Ki ambaye tutegemea kwamba atakuja kuwa ni mchezaji ambaye atazua balaa sana kwa hapa Tanzania, lakini at the end of the day leo tunamuona anakaa bench kutokana na falsafa za mwalimu Nabi. Kwa hiyo mimi kwangu nitaona ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, bado ni 50 kwa 50. Siwezi kuelekea direct kwa Dar es Salaam Young African kwa sababu siwezi jua kwamba kule Algeria kitakuwa ni kitu gani. Unaweza ukasema kwamba Yanga anashinda, lakini at the end of the day mambo akaja kubadilika. Ni kipindi hicho, ni miaka sikumbuki ni miaka 70 na ngapi, lakini Simba pia washawahi cheza kombe la shirikisho na wao waliingia finali hivi hivi
Ilikuwa ni mwaka 1993.
93. Baada ya hapo hivi walivyoingia finali walikuja walipigwa home and away. I think walipigwa home and away. Kwa hiyo mimi ndo maana nasema kwamba kwangu mimi naweza nikaitolea ni 50 kwa 50 kwa sababu bado game ni tough.
Umemzungumzia Khalid Aucho na tunafahamu katika mchezo wa Jumapili Aucho ataikosa mechi ya kwanza kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Wananchi wana kikosi kipana. Unaliona pengo la Aucho katika kikosi cha Yanga?
Pengo litakuwepo lakini sio kivile, kutokana na jinsi ambavyo Profesa Nasreddine Nabi ambavyo amekuwa akiwatengeneza wachezaji. Ndio maana nakwambia saizi ukiangalia kile kikosi, ile rotation ya kikosi cha Dar es Salaam Young African Nimekuwa nani aanze nani atoke. Naamini Mudathir Yahya pamoja na Babu Kaji Sure Boy wataenda kuliziba hilo pengo vizuri, kwa sababu wao ni viungo ambao siku zote ni double pivot. Double pivot wana uwezo wa kuhold mipira wakati timu ikiwa inashambulia, pia unaona na wenyewe wanakimbia kwenda mbele, lakini wakati timu ambapo itakuwa ina defend unamuona Mudathir Yahya basi na nani na Sure Boy wakiwa wanazuia yale mashambulizi. Yes, kwa hiyo bado pengo la Khalid Aucho sijaliona kivile, lakini kuna pengo.
Na ukiwa kama mchambuzi lakini unafuatilia mpira, labda ni sehemu gani ya Young Africans kuanzia eneo la goalkeeping, ukija eneo la defensive, midfield na eneo la forwards ambapo unahisi labda linahitaji marekebisho katika kuelekea mchezo huu? Labda akifanya marekebisho tunaweza kupata uhakika mkubwa kwenda fainali ya pili tukiwa na uongozi.
Upande kama upande wa backline kwa Dar es Salaam Young African sina shida sana, kwamba saizi mpaka Nabi anajifikiria basi wai ni kitu gani ambacho mimi nifanye ili kusudi niweze kutoboa. Ameona kwamba saizi Abdrabaka Mzanzibari yule beki anaona sasa akimwanzisha nje ni sasa na makosa, kwa sababu Abdrabaka kitu ambacho amekuja kutuonesha siku za hivi karibuni, ameprove sana, amekuwa ni mtu ambaye ni mkubwa. Haya, angalia mtu kama Lomalisa Mutambala Joyce wakati anatoka kule DRC Congo kuja hapa Tanzania, baadhi ya watu wengi walimdharau, wengine wakaanza kumbeza kwamba anaitwa Joyce, lakini baadaye amekuja ametuonesha kitu ambacho ni kikubwa sana, yani ameprove kitu ambacho watu hawakutegemea kabisa. Saizi Mtambala bado anaanzia benchi, lakini ndio maana nakwambia kwa sasa sina wasiwasi na backline ya Yanga. Kuna muda saizi Dickson Job kabadilishwa position, saizi unaona anatoka pembeni, unaona?
Yeah, labda acheza pembeni.
Kuna muda anacheza pembeni, kuna muda anacheza katikati, ni kutokana na kocha atakuwa ameswitch mfumo gani. Lakini cha kuzingatia sana marekebisho ni kwamba upande wa winga kule mbele bado sana TK Master bado hajawa na utulivu mkubwa sana kama ambavyo tunakuwa tunategemea.
Anapocheza TK Master.
Mimi nategemea marekebisho yatakuwa upande wa winga kwa TK Master pamoja na finish ya Fiston Kalala Mayele. Hapo ndo Ducapel ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri.
Kwa upande wa Ducapel?
Kuna mechi na mechi, I mean, kwamba kuna baadhi ya mechi utamuona Ducapel ndo hivyo, lakini kuna baadhi ya mechi unakuta mwalimu tayari ameshamtengeneza kimentality kwamba bwana ingia, tuenda kufanya kitu gani uwanjani. So kwa upande wa Ducapel Moloko sina wasiwasi kabisa. Upande wa TK Master ndo bado na wasiwasi. Watu wengi tumekuwa tukimuona TK Master kwa hizi mechi ambazo amekuwa akifanya, bado hatujalizishwa navyo, ingawa kuna baadhi ya mechi ana prove. Mechi ya TP Mazembe dhidi ya Yanga pale uwanja wa Taifa tumeona
Yes. Katokea benchi.
katokea benchi, lakini kaja kufanya vitu ambavyo ni kubwa, kafunga goli. Lakini mechi ya juzi ya Singida Big Star na Yanga nusu finali ya FA shirikisho hapa Tanzania, tumeona ameingia pamoja na Kennedy Musonda na Fiston Kalala Mayele, wamekuja kutengeneza combination ambayo ni nzuri. Tumeshuhudia Yanga akipita finali.
Sasa hamasa bado zinaendelea katika michuano hii ya CAF Confederation Cup, lakini pia tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan naye amenunua tiketi 5,000 kwa ajili ya mashabiki ambao wataenda katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kutoa hamasa kwa klabu yao ambayo inaenda kucheza fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hamasa kwa upande wa mama, nadhani endelea kujenga confidence kwa upande wa kikosi cha Young Africans.
Yes, mimi naamini bado naendelea kujenga confidence. I mean, ni kwa sababu gani nakwambia naendelea kujenga confidence? Kwa sasa kwanza naamini mpira wetu wa Tanzania umekuwa. Kwanza nikutajishia saizi club zetu tunapoenda nje tunaenda na mashabiki wa kutosha. Just imagine kuna mtu ambaye alikuwa anategemea kwamba nini Yanga wataenda na mashabiki wengi kule nani South.
Hapana.
Lakini mwisho wa siku sasa sisi ndo tumekuja kuwafunika kule. Maalum mpaka wenyewe walishangaa. Sasa sisi why tumechagua uwanja ambao ni mkubwa kwa kuingiza mashabiki na walikuwa wametangaza kiingilio ambacho ni bure kabisa. Tumeona changes Dar es Salaam Young Africans wamesafiri na mashabiki wengi sana kutokana na motivation ambayo wanapewa kwenye timu yao. Angalia kuanzia technical bench pamoja na viongozi wa Dar es Salaam Young African, mhamasishaji yule msemaji means kwamba Ally Kamwe amekuwa akifanya kazi kubwa sana.
Ali Kamwe.
Amekuwa yani I mean tuseme tu kwa sasa Tanzania hapa wasemaji wa vilabu vitatu Simba, Yanga na Azam wamekuwa wakihamasisha na wamekuwa yani tuseme wakiwa motivate watu zaidi kuzidi kupenda soka. Hamasa ya mama naiona bado ni nzuri kwa sababu itajaza watu uwanjani, cha kwanza. Cha pili, Dar es Salaam Young African watapata motivation kwamba sisi tupo leo Benjamin Mkapa, ni kwa nini tusifanye kitu ambacho ni kikubwa? Ni kwa nini tusiandike rekodi? Kuna baadhi ya watu tumezaliwa, I mean kwamba tumezaliwa mpaka leo hatujawahi kuona Yanga ikifikia hatua kama hiyo.
Yeah.
Mama pia ameipa support akijua kwamba Dar es Salaam Young African wanakuja kufanya Fanya vizuri. Yes.
Sa, mfano sasa ningekupa nafasi ya kumshauri Nasreddine Nabi ama benchi la ufundi la Young Africans kuelekea katika mchezo huu, ungemshauri kitu gani?
Yani kwangu mimi kama mimi, yani first naweza nikasema kwamba yeye atulie, asiwe na pressure sana kwenye mchezo. Kisa ni final, no. Relax. Angalia kikosi ambacho ataanza nacho. Pale Yanga kuna ma video analysis ambao unakuta wanakuwa wanachambua zile video za wapinzani kwamba hawa jamaa wapoje, idara hiyo wamekamilikaje. Naamini mwalimu Profesa Nabi mpaka saa hizi amekaa na video analyst yake pamoja na technical bench, wanaangalia jamaa wametuzidi wapi, kama ni labda ni idara ya ushambuliaji, ni idara ya mido, baadaye aende kuwarekebisha pamoja na kuambia wachezaji sasa wakae kisaikolojia kuelekea na ule mchezo kwamba bwana, sisi tunaingia na mbinu hii, labda kama ni 4-3-3 tunaingia 4-3-3, tunataka tukacheze hivi, labda wakati timu ambavyo itakuwa inashambulia, mimi nataka shape iwe inabadilika, na wakati timu ambavyo itakuwa na attack, nataka shape iwe inabadilika. Yes, ndio hivyo tu yani.
Na ndivyo ambavyo tumeweza kuzungumza kuelekea katika mchezo wa hatua ya fainali CAF Confederation Cup ambapo wananchi Young Africans dhidi ya USM Alger siku ya Jumapili ambapo itakuwa ni Mei 28 katika dimba la Estadio Lupaso Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ikiwa ni mchezo wa raundi ya kwanza, na mchezo wa pili wataenda kumalizia kule nchini Algeria ikiwa katika michezo ya fainali. Bado tunaendelea kuzungumza nawe, tuko na wewe ni sako kwa bako mpaka pale ambapo ataenda kumaliza kile ambacho tumepanga kukuletea kwa siku ya leo. Siku ya juzi bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira walienda kutoa baadhi ya wachezaji ambao wanashindania vinyang'anyiro katika sehemu mbalimbali, lakini kwa sehemu kubwa tumekuwa tukiona upinzani katika eneo la kiungo bora ambapo tuliona ametoka Mzamiru Yassin kutokea katika klabu ya Simba, Stephane Aziz Ki kutokea Young Africans, lakini tumeona Bruno Gomes Barrosa kutokea katika klabu ya Singida Big Stars, wakati huo Clatous Chota Chama kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, pamoja na Saido Ntibazonkiza Godfather huyo wa Bujumbura kutokea katika klabu ya Simba, lakini pia akianzia kule Geita Gold. Utata umekuja kwa Khalid Aucho, Doctor hajaonekana katika kikosi. Aucho alideserve kuwepo katika wachezaji ambao wanashindania tuzo ya kiungo bora.
Yes, kwangu mimi alideserve kutokana na mchango ambao ameutoa kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa sasa Khalid Aucho amekuwa ni mojawapo ya viungo ambao ni bora sana kwa Tanzania. Ingawa sijajua kwamba au watu wa tuzo au ambao wameziandika hizo tuzo kwamba fulani awepo au fulani, sijajua kwamba waliangalia vigezo gani, lakini Khalid Aucho kwangu mimi alideserve sana kuwa kwenye nani. Jaribu kuangalia Khalid Aucho amekuwa ni muhimili sana, amekuwa akisaidia sana Dar es Salaam Young Africans. Kuna baadhi ya mechi za muhimu unakuta labda anaingia Gift Mauya pale, I mean kwamba Zawadi Mauya, yes, anaingia Shua Boy.
Zawadi Mauya.
Kuna muda approve, lakini akishaingia Khalid Aucho anakuja anabadilisha matokeo. Kwanza Khalid Aucho sio mzuri sana kwenye lana, lakini unakuta amestick pale eneo chini kidogo ya mabeki, lakini kazi ambayo anakuwa anaifanya Khalid Aucho ni kazi ambayo ni kubwa sana. Kuna muda anaweza kuwa anacheza single pivot. Kwanza ana uwezo wa kuodi mipira. Aucho mwenyewe ana uwezo wa kuamua that's why kwamba hii pasi iende kwa nani. Yaani anaweza kulitawala dimba liwe la kwake sasa, kwamba nao sasa tunaanza kucheza pasi fupi fupi, nao tunaanza kucheza pasi ndefu. Yeye mwenyewe anaweza kucheza single pivot kwamba mimi nachezesha timu, nataka timu iweje. Kwa hiyo Khalid Aucho kwangu mimi alideserve sana kwa kwenye hizo tuzo, ingawa sijajua kwamba wao wameangalia vigezo gani mpaka Khalid Aucho akakosekana.
Wanakuambia Khalid Aucho alideserve kuwepo katika kinyang'anyiro cha kiungo bora ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Na amekuwepo malalamishi sana, watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kuhusiana na issue ya Khalid Aucho, kwa sababu wengi wao wameona yani msaada ambao ameutoa Khalid Aucho wakati Dar es Salaam Young Africans wakizidi kupambana. Leo hii mtu unaweza kumuona it is not important, lakini Khalid Aucho kwangu mimi ana deserve.
Sawa, ndivyo ambavyo kumekuwa na maswali na utata mwingi kuanzia nje ya kamera, lakini pia mashabiki na wapenzi wa Khalid Aucho wameenda kuzungumzia mambo mengi ambayo waliona yana deserve kwa Aucho kuwepo.